Walawi, Hesabu, Hesabu, Hesabu,
Leviticus. Numbers. Numbers. Numbers.
Hesabu,
Numbers.
Kumbukumbu la Torati,
Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati,
Deuteronomy.
Mhubiri, Mhubiri.
Yeah. Ecclesiastes.
Yani Ecclesiastes imewashinda kushika. Mhubiri,
Ecclesiastes.
Mhubiri,
Ecclesiastes.
Joshua, Joshua, Joshua.
Joshua. Joshua. Joshua.
Twende kwa Agano Jipya kidogo. Mathayo, Mathayo, Mathayo.
Matthew. Matthew. Matthew.
Sauti iko chini bwana. Mimi nataka sauti ambayo ukisema Yesu anasema tiki huko juu. Mathayo, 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 Marko, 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 Luka, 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 Yohana, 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 Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Warumi,
Matthew. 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 Mark. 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 Luke. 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 John. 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 Acts. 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 Romans.
Warumi, Warumi.
Romans. Romans.
Haya, nataka tuende hivi. Nataka kila mtu afanye sauti yake. Fanya hivyo, tayarisha sauti, tayarisha kabisa. Tayarisha kabisa. Haya, Mathayo 6:9. Nataka utayarishe sauti yako. Sawa? Haya, tayarisha sauti. Haya. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9 inasema,
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9 inasema,
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9 inasema, Baba yetu.
Nataka nyote kwa pamoja, sitaki watu wa kutegea. Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9 inasema,
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9 inasema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
yes, ndio, yes, ndio, ndio,
Utupe leo riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele.
yes, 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 ndio,
Amina.
Amina. Makofi, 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 makofi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, twende.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Amina. Makofi mazuri. Tuko sawa eh? Tuko njia ya saa. Haya, keti kidogo. Mimi nataka kuwafunza tu jambo kidogo, usafi, si ni sawa? Nyinyi sasa ni watoto ambao mko bado mko chini, si ni sawa? Lakini nataka akili zenu ziwe sawa, si ni sawa? Wakati unaenda chooni ni lazima ubebe maji ama ubebe tishu, si ni sawa? Weka masikio hapa, mimi nitafuatilia mpaka kwa wazazi wenu. Wewe si unaenda chooni mwenyewe, unabeba nini? Ama zote mbili unaweza kwenda nazo, si ni sawa? Lakini maji ni muhimu zaidi, si ni sawa? Kwa sababu maji utamwaga pia pale ifanye usafi. Jedida, unaenda chooni peke yako ama bado unapelekwa? Ongea nawe, sitaki mtu mwenye haya hapa. Nitachukua fimbo, ukicheka na mimi niwe na sauti ya juu. Haya, sema.
Unabeba nini
Mimi
peke yake, ama kama hakuna maji unabeba nini? Tishu, si ni sawa? Eh? Alafu ukifika pale unajinawisha vizuri, alafu unarudi nyumbani, si ni sawa? Nisione mtoto wa rika lenu anakunya nje kama hapa. Ni tabia mbaya.
Baya.
Ukipita katika nyumba nyingi unakuta watoto wamejaza mavi, mwingine pale, mwingine pale, mwingine pale. Nyinyi sasa ni mambo ya kuingia wapi? Chooni, si ni sawa?
Shoroni.
Usikunye vichochoroni. Unanielewa? Hati sasa unapita pita unaangalia angalia kama hakuna mtu, unashukisha suruali na butubagi ya maharo hapo mlangoni. Tabia mbaya.
Baya.
Antido, unaenda chooni mwenyewe ama unapelekwa? Wabeba nini na nini? Alafu ukifika huko unajinawisha. Si ni sawa?
Mimi
Nani? Sam, bado unapelekwa chooni ama unaenda mwenyewe? Unabeba nini? Sasa anza kubeba tishu na maji zote mbili. Ukishamaliza na tishu unamwaga maji, si ni sawa? Haya, wewe unaenda mwenyewe chooni ama bado unapelekwa? Simama, simama tu. Very good. Siku hizi umekuwa very active. Unaenda mwenyewe. Tunabeba nini tukienda chooni? Nini? Haya, wewe unabeba maji. Very good. Haya, twende Josefu. Wewe bado unapelekwa? Unaenda mwenyewe. Unabeba nini? Unabeba maji unaenda na hawa sitawauliza. Aaron, kwanza wewe una miaka 13 eh? Kuna mahali tunakuhitaji, tutakuchukua sawa, lakini uwe na discipline. Discipline yako imeshuka, maana unakuja darasani ama kanisani na bonge la simu na unakusanya hawa waangalie simu badala ya kusikiza neno. Simu wacha wapi? Tumeelewana? Nataka nikupandishe grade, uanze kujifunza na wale wakubwa, si sawa? Lakini kama utaacha jeuri, basi utabaki hapo hapo. Lakini nataka uweke simu nyumbani. Ukija kanisani, njoo kanisani. Ukirudi nyumbani, chukua simu yako, fanya kile unataka. Ni sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Wale walioniambia wanaenda chooni na maji, kuna mkebe huo unakatwa kama kaplastiki kadogo hivi inakatwa, alafu inawekwa pale ya kutilia maji. Usiende kuchukua kikombe kwa vyombo vya mama unaenda nayo choo. Si ni sawa? Kuna Aaron, hebu unaelewa, hebu simama ueleze. Kuna huo mkebe, hebu eleza vizuri. Huo mkebe unakatwa vizuri. Ehe.
Kuna ule mkebe wa sabuni wa Toss, unaweza tumia sabuni ikiisha, unaweza tumia.
Ingia, ingia. Habari zenu mafundi. Salama, amina amina. Endeleeni tu, endeleeni tu. Haya, amina amina. Ehe.
Kuna ule mkebe wa sabuni unaitwa Toss, sabuni ikiisha unaweza tumia huo mkebe ama unaweza chukua chupa ukakata ukatumia.
Ehe. Ehe, ehe. Wangapi wanajua mkebe wa tosi? Aaron simama. Wangapi wanajua mkebe wa tosi? Pigieni Aaron makofi basi. Pigieni Aaron makofi. Wataka kukaa wapi? Watakaje? Nisongelee basi akae aone sawa. Haya, kama unaelewa mkebe ule wa tosi, kata. Kama huwezi kukata, mwambie mzazi akukatie ule mkebe. Sasa unaenda chooni umebeba maji, na kama umebeba tishu pia ni sawa, si ni sawa?
Ndio.
Nisipate mtu anaenda chooni hivi hivi mikono mitupu, abwage shonde alafu avae suruale. Kumbuka unavaa suruale juu ya mavi, hujaoga wewe. Sijui kama mnanielewa. Si mmeelewa hiyo? Ukishamaliza kunya ni lazima unawe ama ujifute na tishu kisha una.
Nawe.
Si ni sawa? Usiende chooni bwaga shonde alafu uvae nguo wanuka mavi wewe. Mnanielewa? Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Kwa hivyo umeelewa huo usafi. Naona umelala wewe. Naona umelala. Darasa langu sitaki watoto waliolala. Amina usemi. Sipendi mtoto ambaye amelala hapo. Haya, mmenielewa?
Ndio.
Tunaenda vipi chooni? Unabeba mkebe na wa maji, unaenda nao chooni, na kama una tishu pia ni sawa sawa. Hiyo ni usafi. Tumeambiwa kina nani kwao kuna mikebe ya hiyo ya kuenda namna hiyo. Inua tu mkono, mkebe wa kuendea chooni, mkebe wa chooni, kila mtu eh?
Si tunajali.
Bejedida kwenu hakuna mkebe?
Ni mjali.
Jagi.
Hiyo hiyo. Ni hiyo hiyo, inua mkono. Kuna watu wanaweza kununua jagi mpya kwa vile hawapati mkebe wa kukata, si ni sawa? Unanunua jagi mpya lakini unaiweka specifically ya kuendea chooni, si ni sawa? Ni jagi tu mpya lakini unaiweka ya kuendea wapi? Chooni. Ninawafundisha hivi ili mtu asije akaingia ndani akachukua jagi la mama ama kikombe cha mama kwa vyombo aendee chooni, si ni sawa? Itakuwa ni uchafu. Ikishaingia chooni hairudi tena wapi? Nyumbani, si ni sawa? Kwa hiyo ya chooni ni ya chooni. Nataka muwe watoto wasafi. Una swali? Haya, sawa basi, weka tu mkono. Kwa hivyo tunaelewana. Unaenda chooni, hebu acha nikwambie, siku ile utaenda chooni umwage muharo alafu uvae costume juu yake, utakuwa unanuka mavi. Wewe si msafi, wewe ni najis. Kama ingekuwa zamani wana wa Israeli unakula viboko, si ni sawa? Ukishamaliza haja yako kukunya, ama wanasema lugha safi kupupu, si ni sawa? Unapupu, unajiosha kwanza, alafu ndio unavaa nini? Costume. Sasa ukitembea uko msafi kabisa, aunuki mavi. Nisije nikakuona waja kanisani huku kuna inzi watano wako nyuma yako wanakufuata kwa sababu huku nao. Mnanielewa? Unakuja kanisani huku inzi wamejaa nyuma, kwa vile umeenda ukabwaga shonde lako huku nawa na wala hukujifuta, si ni sawa?
Amina.
Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Haleluya!
Amina.
Haya ni mambo ya wateule, tunafaa kuwa wasafi. Roho zetu zikianza kuwa safi na miili yetu nayo iwe safi.
Safi.
Wakorintho wa kwanza 6:18, soma hapo. Wakorintho wa kwanza 6:18. Tafadhali fanya haraka, eh? Nataka nifundishe hii. Wacha kugonga gonga tafadhali. Tuko kwa ibada, si ni sawa? Wakorintho wa kwanza 6:18, usafi. Ukiona mtu anaingia chooni na anatoka bila kunawa, huyo ni najisi, ni mchafu. Haya, twende Wakorintho wa kwanza 18 6:18, twende.
Wakorintho wa kwanza inasema, kimbieni zina, kila dhambi aitendayo Wakorintho
Ehe. Ni hapo kweli. Inasema ni 3:18 ama 6 ama wa pili. Inasema miili yenu ni, hamjui kwamba nyinyi ni hekalu. Hebu soma 3. 3.
6:3
3 3.
3:18.
3:18 nasemaje?
Mtu asidanganye mwenyewe, kama mtu akijiona
Nasema ya pili ama kwanza?
Nafikiri wa pili. Wa pili 6:18. Wakorintho wa pili, kama wewe nitoe Biblia ama aro nani 6:18, twende baba. Wa pili.
nitakuwa baba wenu.
Wakorintho, umeangalia juu vizuri, ni kitabu gani unasoma?
6.
Hebu wa kwanza, hebu
Wewe tuangalie wa kwanza.
ni hiyo hiyo 6:18.
Lakini ni wa pili ama
Yesu alitaka Biblia itoke hapa. Keti, keti, keti. Si nimekwambia 3:6, 3:16.
3:16.
3:16 Wakorintho wa kwanza 3:16 inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 3:16 inasema hivi, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Nakanda
Sasa ikiwa wewe ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako, ni lazima uwe msafi. Mwili wako ni hekalu.
Hekalu.
Sasa mwili wako ukishakuwa hekalu, huo mwili ni uwe msafi. Nimeanza na mambo ya kwenda msalani. Msalani ni sawa na chooni, si ni sawa? Haya, wacha tusonge mbele kidogo, si ni sawa? Ikiwa mwili wetu ni hekalu, ni lazima huu mwili uwe msafi.
Nani ambaye hapendi kuoga hapa? Nani hapendi kuoga hapa? Yeah, yeye akienda ndani ya bafu anagusa maji, alafu anajipaka paka hivi na hapa kichwani na huku, alafu anatoka, mama nishaoga. Nani hapendi kuoga hapa? Tunaambiwa sisi ni hekalu na ni lazima tuwe wasafi. Emily, unapenda kuoga? Unapenda kuoga? Unaoga mara ngapi kwa siku? Unapenda kuoga? Unaoga jioni kabla ulale, si sawa? Haya, pigia Yesu makofi mazuri. Nataka ni sasa napanda tu polepole. Kila mtu afanye hivi.
Angalia. Tuesday.
Fanya hivi.
Tuesday.
Natembea nikiangalia, fanya hivi. Nikiona sukuma ya juzi tutapambana nayo, fanya hivi.
Atakuja.
Very good. Hebu unajua vile tunafanya? Umepiga leo. Unajua vile tunafanya, meno yako ni safi. Jedida, usifunge mdomo. Mbona Jedida unataka kufanya kwamba siko hapa? Kaa vizuri, ufanye hivi wewe, kaa vizuri. Unajua mchezo mchezo sipendi. Fanya hivi. Haya, wewe pia una mchezo mchezo wa kulalalala hapa. Fanya hivi. Oh, hizi mbili zimeenda kwao. Hii moja bado. Sawa. Haya, twende. Very good. Ehe. Ehe, very good. Ehe. Haya, sawa. Nyinyi tulieni. Wewe very good. Ah, hapa sasa wacha niwapigie mimi makofi. Maana kila mtu amejua kwamba awe na mswaki wa nani hana mswaki hapa?
Mina.
Very good. Hata meno yako ni masafi, hebu. Si kila mtu ana mswaki? Kila mtu ana nini? Na
Mswaki.
anapiga nini?
Meno.
Na meno inang'aa.
Nyama.
Tuko sawa sasa. Very good. Haya, fanya hivi. Mikono yote mbele, mikono yote mbele. Nataka niangalie kucha. Wewe, mikono hivi. Hebu nione. Ah, mama amejaribu. Ehe. Very good. Jedida, Jedida. Ni juzi imekatwa. Inatakana ikatwe tena kidogo, lakini si mbaya sana. Si sawa? Kidogo ipunguzwe. Si unaona hii chafu, si ndio? Punguzwe tena. Weka mkono hivi. Haya. Wewe yako fanya hivi. Very good, very good. Mwalimu niangalilie huko. Niangalilie kucha zao. Usafi. Hiyo inaitwa nini? Usafi. Kama wewe ni msafi, hata maandiko yanasema sisi ni hekalu, tuwe wasafi. Si ni sawa? Na mara nyingi tunapiga na nini? Nani anasugua ulimi? Lazima upitishe mswaki wapi? Nataka muwe watoto wazuri. Ni sawa sawa? Haya, ingia, ingia, ingia. Ken Mwadime, nenda kule nyuma. Haya, nataka kwenda hivi sasa. Mnanielewa vizuri? Nyinyi watoto wa kisichana, si nyinyi ni wa kisichana? Mtu anavaa costume suruali ya ndani mara
Mbili.
mo?
Moja.
Nani ameona mbili? We, utakula fimbo. Haya, vijana kama wewe Sam, wewe, nyinyi tulieni, wewe na wewe. Unavaa costume mara ngapi? Ukishinda nayo mchana, ikifika jioni unatoa. Ukiivaa tena kesho utakuwa unanuka. Josefu, kaa kama mwanafunzi. Sawa sawa. Unavaa mara moja. Najua wengi wenu bado mnafuliwa hapa, si sawa sawa? Mama anawafulia lakini asikupe costume ambayo ulivaa jana urudie leo, si sawa? Inavaliwa mara moja.
Moja.
Hivyo ndio unakuwa mtoto msafi. Hautanuka mbele za watu na utakuwa safi. Na kwa vile hebu niulize, hebu tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Inapendeza. Wacha niulize swali, eh? Wacha niulize swali.
Na tafadhali kama ni iko kwako inua tu mkono, si vibaya, si ni sawa? Nani anaweza kuoga peke yake kati yenu? Nani? Usiinue mkono kama uogi peke yako. Kama bado unaoshwa, tulia tu. Nani anaoga peke yake? Do unajaribu na nakuona wakati mwingine unaoga peke yako. Nyinyi wengine nitatembea kwenu kuanzia kesho, nitakuwa napitia kila nyumba wakati wa kuoga nione, si ni sawa? Nitakuwa napitia kila nyumba nione. Wewe unaoga peke yako, unaweka maji kwa nini? Kwa beseni, alafu unaingia bafuni. Ama bado unataka kusema wewe unaoga pale nje?
Hey!
Je? Jedida, mbona umeruka? Hiyo Jedida amekataa kabisa. Jedida, hiyo hutaki kusikia. Hiyo si hapana hiyo. Wewe unatoa maji alafu unaweka pale nje, unaingia bafuni, si sawa? Na uchukui muda mwingi, si sawa? Haya, wale wanaoga peke yao, na wewe pia unaoga peke yako. Very good. Wale wanaooga peke yao, nataka kuwafundisha hivi, ile costume yako ambayo umevaa mchana usibebe kwenda kumwekea mama kwa beseni, si sawa? Jaribu ufanye hivi, si sawa? Jaribu ufanye nini? Hata kama mama atarudia baadaye, lakini wewe ukitoka kuoga tu uje na costume yako wakati umefanya hii, si ndio? Si ndio mamanu? Wewe unafanya. Hebu ni kina nani wanafanya hivyo? Sasa kama ulikuwa ufanyi, usibebee mama costume chafu unaenda kuweka. Jaribu kufanya fuafua kidogo. Yeye mwenyewe akiona haikuwa safi atarudia, lakini wewe fuafua, alafu una kamba yako, kuna mahali unaanika. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka muwe watoto wazuri, si ni sawa? Wakati unafuafua unaanika, si ni sawa? Hiyo yote ni usafi. Kuoga tumezungumzia, kuvaa costume mara moja tumezungumzia, kwenda chooni msalani tumezungumzia. Nisione mtu anachukua jagi la mama la chai ndani anaenda kutekea maji aende chooni. Nikisikia hiyo tutakosana. Iwe ni mkebe wa chooni huko ama kuna jagi la chooni ambalo lilinunuliwa kwa ajili ya watu kwenda wapi? Chooni. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha nigusie jambo, nitaendelea. Haya mambo ni mengi, lakini nitaendelea kesho na kesho kutwa, si ni sawa? Enyi watoto wa kike na wa kiume, saidieni wazazi wenu kazi. Emily, ati wewe unaweza kuwa umeketi pale, mama ati anaosha vyombo na wewe unacheza, hiyo ni sawa?
Kama mama nakwambia vyombo huko nacheza.
Wakati anaosha na wewe unamsaidia. Sam, unamsaidia mama Manu, si ni sawa? Jedida, usiwe lazy. Mwambie mama, wacha leo mimi nijaribu. Ndio atakuachia labda usuze huku na yeye anasafisha huku. Josefu, unafanya hiyo, unamsaidia mama. Hapa hakuna cha mtoto wa kike wala wa kiume. Utaosha vyombo umsaidie mama. Ken Mwadime, wewe ni sima iletwe kwa meza tu ama unasaidia kuosha vyombo? Unaosha vyombo.
Acha kumaliza hicho kitu.
Kama ulikuwa uoshi leo, msaidie yule nyanya kuosha vyombo.
Acha kumaliza hicho kivyombo.
Sawa sawa.
Ni maji ndio yangu.
Pale Mati anaosha na wewe jifunze hapo. Mati akishaolewa si utabaki wewe na hujui. Sasa Mati ashaolewa na wewe hujui kuosha vyombo. Utamngoja nyanya atoke kazini ndio aje akuoshee vyombo? Anza leo, si ni sawa? Anza leo, ukifika magi wakati Mati anaosha na wewe uko pale unamsaidia, si ni sawa? Pigia Yesu makofi mazuri. Ni kina nani wamebahatika hapa maji iko kwa nyumba zao? Yaani kuna mfereji tu unafungua ndani kwa ndani. Kina nani wamebahatika? Ni sawa. Kina nani wamebahatika? Kwenu kuna maji ndani ya nyumba? Ndani ya nyumba nasema kuna mfereji ndani ya nyumba. Kama hakuna weka mkono chini. Iko maji pale ndani. Ndani ya nyumba pale. Kuna mfereji ndani pale. Haya, sawa, ni sawa. Wewe kuna maji ndani ya nyumba? Iko. Sawa sawa. Nasema hivi kwa wale ambao ndani kwao hakuna maji, anza kusaidia kuteka maji na virobo. Si ni sawa sawa? Unaenda mferejini kama pale unateka, unaleta nyumbani. Yaani uwe mtu unasaidia nini? Wazazi. Si ni sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tusimame. Nataka tuimbe nyimbo moja nikiwa naenda. Tena nataka bado umekaa. Nataka tuimbe na nguvu, si ni sawa sawa? Imbwe na nguvu.
Nionapo amani kama shwari.
Amani. Nionapo shida,
Tulieni kwanza. Nimewatayarisha mapema tena mkakosea. Nionapo amani kama shwari.
ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Nionapo amani kama shwari.
Kama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Hey! Ah! Ah! Salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Salama.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Tosha, ingia. Umechelewa Ezekiel, eh? Next week tutaweka fimbo, si ni sawa? Nataka tumalize nikiwa naenda Mathayo 6:9 vizuri kabisa, sitaki watu wa kugoma goma na kukwama kwama njiani. Inasema Baba yetu aliye mbingu.
Mbinguni.
Angalia, ni sawa kweli Ezekiel, huko unaenda ungekaa na Manua hapa. Haya, twendeni sasa. Mathayo 6:9. Kwanza kabla hatujaanza, tayarisha koo yako nikiwa naweka Biblia yangu. Fanya koa vizuri, koa vizuri. Fanya fanya hivi, fanya fanya hivi, fanya koa vizuri. Cheza cheza koa. Twende namna hii, twende namna hii. Haya sasa twende. Mathayo 6 mlango wa 9 inasema twende.
Baba yetu aliye
Anza na andiko. Baba yetu aliye mbinguni imetoka wapi? Andiko gani? Haya twende.
Mathayo mlango wa 6 mstari wa 9 inasema, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Haya. Yes. Yes. Ndio. Ehe. Ndio. Yes. Ndio.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele.
Yes. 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 Ndio. Yes. Yes.
Amina.
Amina. Barikiwe sana. Amina. Naitwa nani mimi? Naitwa nani?
Charles Opondo Ongoro.
Tamkeni vizuri,
Mtumishi Charles.
Naitwa nani?
tamkeni vizuri.
Nataka mtu kama tuseme okay, kwa mfano ingie ndani. Okay, nataka kutumia mfano. Haya, naingia. Haya.
Mtumishi twakusalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa sasa hivi mtakuwa msemi hivyo, mnasema mtumishi Charles Opondo Ongoro. Unajua lazima mjue majina yetu jamani, si ni sawa? Mtu umekutana na mtu njiani anakuambia yule mtumishi wenu yuko, unamuuliza mtumishi yupi? Anakuambia mtumishi Ongoro. Na sasa hujasikia hilo jina, labda ndio unaanza kubabaika, anakuambia mtumishi Nzai. Sasa mtumishi Nzai humjui, mtumishi Rua humjui. Nataka tutofautishe hawa watumishi, ndio ukiulizwa na mtu njiani uweze kujielewa. Haya, nikiingia sema mtumishi Charles Opondo Ongoro tunakukaribisha, si ni sawa? Haya, twende.
Mtumishi Charles Ongoro Ongoro tunakukaribisha.
Vile huwa mnasema jina tu ndio nimeweka, huwa mnasemaje?
Mtumishi twakusalimu kwa jina la Yesu.
Sasa mnasema mtumishi Charles Opondo Ongoro twakusalimu. Sijui kama unaelewa. Hilo jina tu ndio nimeweka. Mtumishi Charles Opondo Ongoro twakusalimu kwa jina la ili mjue majina yetu, sio hati kwamba tunawafundisha kwamba mnakosa heshima.
Yesu
Ni vizuri kututofautisha. Haya, kuna mtumishi Joseph Muinde, si ni sawa? Akiingia hapa mnasema mtumishi Joseph Muinde tunakukaribisha. Ni sawa?
Tunakukaribisha.
Haya, twendeni. Acha nirudi tena. Haya.
Mtumishi Charles Opondo Ongoro, tunakusalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina, amina. Makofi nikienda.